Sasa kama unapinga ama unaunga mkono, sisi tumekueleza yaliyomo ni haya. Kwa sababu mimi nikiongea nitakwambia kuna matatizo humu. Kwa hiyo kwa elimu imekuja, lakini pia imekuja na
Kwa hiyo hii sheria inaeleza nini? Sio inaeleza kwamba siku 60 ndio elimu.
sheria ndio inasema kuna siku 60 mara mbili. Siku 60 ya kwanza ni ya tume yenyewe. Tume inatakiwa itoe elimu. Jukumu hilo tume haijafanya. Haijawahi kuonekana kokote tume ikitoa elimu.
Lakini siku bado tunazo. Uone kwamba siku hazitosha.
Hapana, siku sio siku tu. Unatakiwa ufuate siku kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu tume kuna majukumu mengine wameyafanya, lakini hili hawajalifanya. Kwa mfano, sheria ilisema tume baada ya rais kuichapa katiba inayopendekezwa ndani ya siku ilikuwa 7 au 14 wanatakiwa watoe swali litakaloamuliwa kwenye kura ya maoni. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2014 tume ilichapisha swali ambalo wananchi wataamua kwenye kura ya maoni kwa kutoa jibu la ndio au hapana. Lakini utagundua pia swali hili limechapwa kwenye gazeti la serikali kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Lakini swali hili je, wananchi wameelezwa? Linasema, do you approve the proposed constitution? Je, unaikubali katiba inayopendekezwa? Sasa kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, do you approve the proposed constitution? Je, unaikubali katiba inayopendekezwa? Unaikubali kwa misingi ipi? Ndio tume litakiwa iwe imetuelimisha kwanza.
Lakini
Siku za pili 60. Kifungu cha 5 kinasema tume inaweza kuruhusu asasi za kiraia wakatoe elimu kwa siku tena 60 kabla ya siku ya kura ya maoni. Hiyo ndio tangazo lake juzi wamelitoa kwamba asasi ziombe mpaka tarehe 10 kupewa ruhusa ya kutoa elimu kuanzia Machi 1 mpaka tutapofika siku ya kura ya maoni tarehe 30 Aprili.
Machi 1 mpaka Aprili 30, hizo ni siku 60.
Ndio
Na kwa tume hudhani kwamba na wao wakiamua kutoa elimu pale hazitoshi hizo?
watakuwa wamevunja sheria, kwa sababu sheria iliwaeleza bayana kwamba mnatakiwa mtoe elimu kuanzia lini. Labda kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji niwasomee kifungu hapa kwenye sheria yetu hii ambacho kinaeleza bayana kwamba tume mnaweza kutoa elimu, lakini mtaitoa elimu wakati gani? Kwa sababu ukitoa nje ya siku hizo, angalia inasema hivi, ukienda kwenye kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3, kwa madhumuni ya uhamasishaji na elimu kwa umma juu ya kura ya maoni kwa katiba inayopendekezwa, tume itatoa elimu ya uraia kwa katiba inayopendekezwa kwa kipindi cha siku 60 kutoka siku katiba inayopendekezwa ilipochapishwa kwenye gazeti la serikali. Rais alikabidhiwa tarehe 8 mwezi wa 10, akaelekeza pale pale, hii mkaichape kwa wingi watu waone. Tarehe 10 ikatoka rasmi. Tarehe 16 tume wakatengeneza swali likachapishwa kwenye gazeti la serikali. Kwa sasa haya mambo hayaenda sawa. Huu wajibu wa asasi za kiraia ni wajibu wa pili. Utaona inasema kwenye kifungu cha 5 cha sheria ya kura maoni kifungu kidogo cha 4. Anasema bila ya kuathiri masharti ya kifungu cha 3, kwa maana ya tume kutoa elimu, tume inaweza kuruhusu asasi za kiraia na asasi zilizokuwa za kiserikali ambazo zinapenda kutoa elimu ya uraia na elimu kwa programu ya elimu juu ya katiba inayopendekezwa, kutoa elimu ya uraia au programu ya elimu kwa kipindi kisichozidi siku 60 kabla ya siku ya kupiga kura.